Naam, kama bado hujasubscribe na kukumbusha, usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ, lengo usipitwe na video yeyote mpya ijayo au zijazo. Naam, ndugu zangu, leo naleta darasa kwa maziwa freshi. Na imani maziwa freshi watu wote huwa nafahamu au watu wengi maziwa freshi. Basi leo mimi naleta darasa zaidi kwa hayo maziwa freshi, hususan kwa wale wanaohitaji kunenepesha dhakari au uume. Je, hivi unajua au unafahamu kwamba maziwa freshi yana uwezo wa kunenepesha? Na je, unajua kwamba unayatumiaje mpaka kuweza kunenepesha? Ya, ndugu yangu, bila kukupotezea muda, cha kufanya unatakiwa yatafute hayo maziwa freshi ambayo yani hayajazimuliwa na maji, yanakuwa na uzito uzito yale, yani anunue kwa gharama yoyote yale ambaye muuzaji atakwambia. Yani ukipata mfano robo yanatosha, sio mpaka upate nusu, robo tu yanatosha. Kwa mtakubaliana kwamba utanunua shilingi ngapi. So maziwa fresh, unaambia maziwa fresh yani yanakuwa mepesi mepesi, yamechanganywa na maji, yani hapo yale yasichanganywe na maji yanakuwa mazito. Umeona, shatia katika chupa yale, maana yake atakuwa utayaweka juani kwanza kwa muda kama lisali moja hivi, unayaweka juani, yanapigwa na jua yale. Umeona, yanapigwa na jua, yanapigwa na jua. Ila sasa watu wanaweza wakajiuliza maswali kama si yataganda. Sasa katika ile ugandaji sawa yataganda. Kwa hiyo sasa mfano kama unayaweka leo juani, umeona, utakuwa unafanya hivyo, unaweza ukayaweka tena juani, kama kesho yake utakuwa unafanya hivyo kuweka juani, au unaweza ukayaweka karibu na moto, yani ndio hivyo, mradi yale yaganduke. Yakishaganduka ndio unakuwa unachukua, unakuwa unaweka kwenye kiganja chako cha mkono. Ukiweka kiganja cha mkono, yani kama unafanya unayafanya kama unapaka mafuta, ndio baada ya hapo sasa ndio unakuwa unachua taratibu taratibu tu, sio sana, taratibu tu unachua cha cha cha, umeona bwana. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21 hadi mwezi mmoja, mambo yatakuwa mazuri. Yani tumia maziwa fresh kama maziwa fresh, maziwa fresh kama maziwa fresh, na utakuja kunikumbuka. Wengi washafanikiwa, ila sasa sisi kiofisi tunakuwa tunatumiaga na dawa ambazo watu wengine wanaenda kununua katika duka la za asili, ambayo hii chukua na kuonelea mule mule, mambo yanakuwa safi. Lakini hata hayo maziwa ukienda kuchukua maziwa kama maziwa, ila asilupuliwe tu na maji, ukiyatumia na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo wafuga ng'ombe wapo kibao tu. Kwa hiyo utatafuta fuga ng'ombe basi aweze kukuuzia hayo maziwa hayo yalokuwa hayajalumbuliwa na maji. Darasa kama hili nimelitoa tu kwa faida, kwa sababu masomo ya aina kama haya watu wengi sana wanakuwa wanapiga piga vita kwamba usiyatoe, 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 nani kama kitendo kama cha yani kama cha kufuru fulani hivi, umeona bwana, vitu kama hivyo. Lakini vitu kama hivi kwamba watu wanakuwa wanavipenda penda sana, hususan vijana wenzangu wengi wanakuwa wanapiga piga simu nini. Kwa hiyo chukua hii hapa hii, ila kwa dawa sio ofisini, unakuwa kidogo tumezuia zuia, hususan na bezi katika nguvu za kiume kama nguvu za kiume. Lakini mimi nimelitoa darasa hili, wengi tawasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengine wanapata tabu ya. Na naomba niishie hapa na kukumbusha, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Like, comment, share katika magrupu mbalimbali ya tiba za asili. Mimi nasema asante sana kwa wewe ulinifuatilia mwanzo mwisho.
Mpaka kufikia hapa. Ila kuhusu maziwa kama nilivyoeleza, jamani, ukumbusho, utaweka juani, ukiweka juani, lazima kwanza uweke juani. Ukishaweka juani unatumia kuchua. Ila sasa kama utakuwa pale pale nyumbani pale, unaweza muda mwingine ukaweka juani kwa muda dakika 20 kwa siku zingine, lakini hayo dakika 5 ukayaweka pale. Umeona bwana, baada ya kuyatia katika chupa. Sasa we mwenyewe utajua kwamba yale kama taganda, utajua unayagandua vipi. Kama utakuwa unaweka weka juani au kwenye moto au vipi, yani kwa aina yoyote yale, ili mradi tu uyagandue. Au kama labda chupa utakata juu huku, utakata cha, utaikata huku juu huku, utakuwa unachukua tu kama mafuta hivi ya kupaka yale, unachukua tu na kidole unaweka hapa, kama unapaka paka, unakuwa na yote inakuwa inakubalika. Kwa hiyo vyote unakuwa unafanya biidhnillah.